Leo nimekuja kupata elimu kidogo sisi vijana. Vijana mnaooa sasa hivi na mnaotarajia kuoa. Na mzee mmoja, mzee wa hekima, mzee anajua mengi swala ya mambo ya wanawake, swala ya ndoa. Nataka niulize maswali machache atufundie, atuelimishe. Samahani mzee wangu, kwa majina unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Mzee Hamis Kibiki.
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 Ostadi mzee wa dini. Sasa mimi nina maswali machache kidogo kwa niaba ya wenzangu wanaonitazama. Swali la kwanza linahusu mambo ya ndoa. Sasa hivi vijana tunaoa baada ya wiki ya tatu kuisha mwezi mmoja, maana yake inamaanisha tayari ugomvi umeingia kwenye ndoa. Je, tunakosea wapi sisi vijana wa kiume au wa kike wanakosea wapi?
Mimi nasema zipo pande zote tu, kwa sababu malezi naye ndiye anachangia. Zamani si tulikuwa tukioa, kwanza tulivyolelewa na wazazi wetu, ukiambiwa hiki kitu kibaya hustahili kukifanya, basi inabidi unakiacha. Sasa hivi hapa nyewe utandawazi huu vijana tuliokuwa nao sasa hivi sio vibinti hivi vidogo tu tayari vimeshapata vibwana, vinaanza kuleta shida. Unaona bwana? Sasa hapo ndio inakuwa ndoa, hapo inakuwa sio ndoa.
Hivi labda mimi kwa mawazo yangu na wengine kwamba kisa ni kwamba wanaume siku hizi wamekuwa wakifika muda wa tendo la ndoa wanakipika kimoja tu chari mpaka kesho. Hivi ni sahihi?
Hii inategemea yaani inategemea kulingana na mazingira anayoishi. Kwanza kwenye chakula, kama atakuwa kidogo anavuta, anakunywa, basi naye inachangia kwa njia moja au nyingine.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ndio inayoleta madhara ni kwa hivyo, au inamaanisha kwamba ndio unapata nguvu?
Sasa inategemea, wengine wakishiba mzigo unakuwa mzuri kabisa kabisa.
Mzigo unakuwa mzuri. Sikia, yani ukishiba mzigo unakuwa mzuri. Pata kidogo utamu wa mzee. Mzee wa kupaisha jina lingine. Hem, sikiliza kupaisha kamoja.
Unaona, yani nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano enzi zetu sisi, hata mimi hapa. Mimi kwanza linaenda hewani, nalipiga hewani kabisa.
Hewani kabisa, yani linapotelea hewani.
Linapotelea hewani. Alafu sasa siku hiyo nimesema kwamba nile mzigo. Bila kusema labda mama au bwana mimi nimechoka nini vinne. Hapo mimi ndo
Yani ndo yani kitu kimeisha sasa, yani au kimekaa vizuri yani.
Hapo mama ndiye akiniambia bwana mimi leo nimechoka, shughuli zilikuwa nyingi, hapo ndo vinne. Ile moja kwanza limeenda hewani kwanza.
Ya tano yani. Unasikia? Wazee wa zamani hao. Ni yani kwamba sio wa zamani waliopo mpaka sasa hivi anasema kimoja kwanza kina hewani kama unavyoenda kama kwenye mavita vita fulani au polisi watuliza kazia wanapaisha moja. Sasa linaenda hewani na macho yanakuwa juu kwa juu. Sasa na yeye sasa anapaisha hewani.
Ile moja kwanza inakuwa kama ndio hivyo, kama wale mapolisi wanakuja kutuliza ghasia nini. Kwanza moja tunakuta unapiga zile shaba hewani. Watu pale mna nani? Sasa pale ile si tunaweka hii weki dani ziko tu zero. Sasa na sifuri. Sasa ndo tunaanza mzigo. Na mama hapo alizike kabisa kabisa. Sio haraka haraka tu kama kuku pa kaka kaka. Huyo titi titi nini? Hapo mzigo unakuwa mzigo mpaka mama mwenyewe akitoka anasema yule mume wangu kwanza na kwanza akisikia unatoka nje ya yeye anasikitika, analia, ananyong'onyea kabisa. Anajua anachotendewa yeye sasa ndo Mwingine sasa, na hicho kitu ambacho yani hapendi kabisa kabisa.
Yeah, ameenda kutendewa mtu mwingine.
Yeye anapenda yeye ni yeye tu ule mzigo kwa sababu analizika.
Sasa kwa sasa hivi naona yani kwa umri wako upo hapo ulipo unaweza kupambana kwa kiasi gani yani kwa wewe hapo ulipo sasa hivi?
Kwenye mzigo yani hazipungui 4.
Sio kama umepungua nguvu, umezeeka, umekuwa yani
Wapi? Wapi? Vyakula ninavyokula na jinsi tulivyo sisi. Tena mimi ni mngoni. Shughuli yetu kubwa tukabidhi pesa zinafika, lakini tukabidhi mwanamke sehemu ya kufika siku moja tunafika siku tatu nne, kwa sababu tunaweka vituo.
Yani safari inaishia njiani, haifiki.
Yani inafika lakini sio kwa siku moja.
Yani umekeuza pesa
Siku moja tu inafika.
Hiyo ukipeleka mdada peleka sehemu fulani au
Bwana, hebu mtangulizane Tanga, Morogoro, Mbeya, wapi?
Safari haifiki haraka.
Hiyo sio haraka, hiyo wiki siku kadhaa hapo mtu unagonga mzigo tu tena kwa kwenda mbele.
Haya. Sasa unatufundisha nini sasa vijana kwa sasa hivi ili kusudi na sisi tumiliki ndoa?
Sana sana nyinyi kutulia tu sasa hivi kwa sababu vijana nyinyi bana hamjatulia.
Tutulie, sasa tumetulia, kuna wengine tumeokoka kabisa, yani tunatulia, lakini bado
sehemu zote mbili inatakiwa. Upande wa kushoto ambayo ni mama, upande wa kulia mzee. Nyinyi inabidi wote mwe kitu hichi Kimoja.
kimoja.
Tuache zile tamaa zile kuona kusema wewe unabadilika nini. Kwa mfano kama mwanaume ukiniona kama mimi unabadilika nini tofauti na we mumeo? Tuache zile tamaa.
Sijajua sasa, unajua kuna kubadilika labda sura, labda mvuto, yani kwenye kuzungumza, kwenye upendo ndo unajikuta labda na uwe mtu mwingine na upendo zaidi kuliko ya mimi, na ndio maana nakimbilia kule. Labda si ndio ninachosema kwamba kwenye sehemu ya tendo la ndoa anapaisha viwili juu hewani, tatu napika live. Sasa unajikuta sasa ananizidi kiwango. Sasa ili na mimi niweze kumiliki mke wangu, yani msaada, nataka msaada, nifanye fanyaje?
Yaani mimi nasema hivi, kwani ngoja nikwambie kitu kimoja. Zamani ilikuwa ukoo fulani unaoa ukoo fulani, yaani wazazi wanamshawishi yule binti bana, wewe olewa na binti nani mtu wetu. Yaani ilikuwa tunaoana kikoo. Kwa mfano kama sisi kule kwetu Songea sana sana ilikuwa kikoo, lakini sasa hivi mwanaume ndiye unayechagua na mwanamke ndiye anaelizia kwamba bana, mimi nimekupenda wewe, basi pale kunakuwa hakuna shida.
Ndugu yangu, sasa nilikuwa na mzee wa kupaisha, yaani mzee wa kupaisha. Hiyo ni swali la kwanza nimeuliza, bado swali la pili, la tatu, la nne, la tano. Sasa ile la nne anasubiri sasa atulize akili kesho. Endelea kutufuatilia katika TV yetu MBUYUNI TV na Wachambuzi TZ, TikTok Jos James Shija. Utatupata. Mzee wa kupaisha tuko naye hapa.
Mzee wa ngazi.
Mzee wa ngazi jina lingine. Asanteni.